Nilivyoelewa kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote ni kama ifuatavyo. Kwanza nawapongeza, wanajitahidi, wanatoa huduma inayostahili au inayotakiwa kwa watu wa vijiji. So nilivyoelewa, kwanza msaada wanaotaka kufanya au dharura wanaotaka kufanya kwa wananchi au kwa watu wa vijiji ni kwanza mtandao wa simu. Mawasiliano vijijini inakuwa matatizo sana. Ukiona hizi mtandao simu ambayo ni Airtel, labda Tigo, Zantel, wanapenda kuweka nguzo zaidi mjini. Kwa hiyo hao wanataka kujitolea au kujisaidia kwa wanavijiji ili waende kuweka hapo vijijini hizo nguzo ili huduma ipatikane inavyotakiwa. Ya pili, nilivyoona kazi nzuri wanaotaka kufanya au inataka kufanzika ni mawasiliano ya redio. Habari wanaotakiwa kupata hawapati, kwa sababu saa ingine akienda sehemu nyingine tayari mawasiliano hamna. Kwa hiyo wanataka kufanya hiyo pia waweze kupata habari ya Tanzania au ulimwengu inavyokwenda, waweze kupata na kusikiliza vizuri kwa njia ya redio au kwa njia ya TV. Halafu ingine wanaotaka kufanya ni vizuri, nilivyoelewa na naona ni vizuri, inatakiwa iwe hivyo hivyo kufanyika, ni kama mgonjwa ameenda Muhimbili kwa mfano, anataka asomewe x-ray, kwa hiyo hapati jibu hapo hapo, mpaka tumsubiri daktari bingwa ambao ni wako wachache katika Tanzania. Kwa hiyo wanakuja anasomea ile ripoti, ndio mgonjwa anaweza kupata huduma. Kwa hiyo wanataka kufanya ili kwenye mtandao isomeke alipokuwa daktari, ili ile x-ray majibu yake ipatikane hapo hapo na mgonjwa apate tiba inayostahili. Ndivyo, na nashukuru kwanza nimepata hiyo nafasi kuzungumza mbele yenu. Naitwa Dr. Jaffa, ni daktari wa macho na nafanya kazi au nipo Msimbazi Eye Center Limited, mtaa wa Amani na Livingstone.